Jim Safi 01 maji yameloa, na leo hii niko kwenye Love Corner. Love Corner yetu niko na brother hapa. Brother vipi?
Kama kaa.
Dua.
Shokali.
Shemeji jambo.
Ajambo.
Mbona umecheka sasa?
Nimefurahi tu kumjulia hali shemeji yako.
Na hivi wanakufahamu kama nani?
Bana, mimi wananiita Ibra Life.
Ibra Life.
Eh.
Sasa Ibra Life, naomba maana ya mapenzi.
Mapenzi ni kitendo cha watu wawili wa jinsia mbili tofauti kupendana, ni kuingia kwenye mahusiano.
Kuingia kwenye mahusiano.
Eh.
Sasa na challenge kwako, naweza nikapiga hiyo challenge kwako.
Ni challenge tu mimi nipo.
Sasa challenge yangu inasema hivi, kuna umri fulani ukifikia utagundua kwamba kubadilisha wanawake ni kupoteza pesa zako.
Eh.
Kwa nini?
Kuna umri ukifika kubadilisha wanawake inakuwa ni kama kupoteza hela, kwa sababu mimi kuna umri nikifika nataka kuwa na familia, watoto, kiujumla mimi na watoto. Sasa nikiwa nabadilisha badilisha wanawake, hiyo itakuwa sio nzuri, nitakuwa napoteza hela. Nataka labda niende na mwanamke wangu huyo pembeni kuna viwanja, nataka niende naye sehemu za kupata, yani kwa watu wawili, sasa nielewa zile.
Yeah.
Sasa unajua mapenzi yalivyo.
Ndio.
Eh, sasa lazima nitumie hela. Alafu muda huo watoto watakuwa wananiangalia mimi. Unakuta mtoto labda anapata uhitaji wa hela, kwa maana kusema let's say anaweza akapata kuumwa, alafu mimi tayari nishaenda kula bata na mama yake wa pembeni, mama yake mdogo tuseme. Sasa hela nitakuwa naitumia vibaya. Kwa hiyo kuna umri, kadri umri unavyozidi kwenda, unabidi upunguze yale side chick. Eh.
Ah, sawa, hivi unawashauri nini? Naomba nakupa dakika moja washauri wanaume wote duniani kwamba kubadilisha wanawake ni kupoteza pesa zao.
Hapo kuna kuwashauri sasa. Wanaume wawe kama mimi tu. Mi na umri wangu huwa sibadilishi wanawake ovyo ovyo.
Si kweli?
Big time. Yaani mimi mpenzi wangu anajijua ni mmoja.
Acha basi.
Big time.
Sawa bana, umetisha. Ya, hii ni Love Corner kwako Jim Safi 01 maji yameloa, na kipindi hichi kinahusiana na masuala yote ya kimahusiano. Kinapatikana katika Njoo Kilinyo Media TZ. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na kutoa comment yako kama mdau, tutapita nayo.